Kwa pale kazi nimemgia dereva tu. Kwa hiyo pale nimechepuka ule mwanangu nikamwachia ile dambwe.
Mm.
Na ule balia mwingine akanauza bange. Mdogo ajaenda kupiga mazingira ya mchomoko tena alivyokufa mjomba tena kila mtu akawa roho ile tena akawa ana tumesikilizia kwanza kidogo.
Ana.
Na japo nilikuwa na siku yangu ya kwanza kwenda kufanya hiyo tukio.
Mm.
Kwa hiyo basi tuka situpo ila mwenzangu yeye akawaelewi vipengele vyake sometimes alikuwa anatoka na makundi mengine tofauti tofauti, sababu kule makundi sio kweli si marafiki.
Mm. Mm. Yule wa Kigogo yule
Yule akiwa sababu michezo ile alikuwa anaipenda kwa sababu naye ndoto zake ndio ilikuwa ndo hizo ndoto zake huja kuiba, unajua afanikiwe.
alikuwa anapenda sana kuiba. Mm. Mm.
Kwa mimi sasa ndo nikahama pale transporter na rafiki yangu wanapeka unga sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani.
Mm.
Yaani unga mkubwa, sasa unga ile mdogo mdogo. Yaani sisi kama vile malaida wa unga, kwa tunapeleka watu wale mapusha wanauza mtaani wadogo wadogo.
Wadogo wadogo hao.
Ushaona? Yaani sisi ni malaida wakubwa yani.
Mm.
Kama kuna kibongo bongo kuna uza kete na uza mapuli.
Kete na poli tofauti.
Yaani kete na puli lipo tofauti. Kete ni kete ndogo ambayo ishatengenezwa kwa ajili ya uvutaji.
Mhm. Na poli.
Puli ni bado hajatengenezwa kwa ajili ya uvutaji. Kwa hiyo inakuwa lipo kubwa tu, yani kama vile ndo mzigo wenyewe ndo bangi yenyewe. Kwa hiyo lazima uzuie pusha, pusha aende achambue akate, afunge kete ndo aanze kutuuzia watu wa mtaani.
Mm. Sawa.
Yaani ndo inakuwa ipo hivyo, ndo tofauti wako hapo.
Mm.
Ushaona? Kwa hiyo sisi tukawa tunatoka hapo tunawapelekea watu wengi wengi. Sasa siku moja tukapata dili moja, akaniambia da, mdogo wangu mimi nakuamini kwa sababu mwenyewe alikuwa mwenyewe anaona maisha ya kibongo kama mimi ni kwa gangster. Kwa hiyo zile kazi alikuwa anazifanya yeye, kwa akanigia mimi. Ananigia mimi. Kwa hiyo mimi ndo bosi wangu. Kwa hiyo yeye na bosi wake.
Mm.
Ushaona? Kwa sababu siku hiyo sasa tumetoka na yeye mwenyewe tulitoka naye. Sasa mdogo wangu naenda kufanya kazi na kazi ile lazima niende na wewe. Niende na wewe dereva wako.
Mm.
Ushaona?
Mm.
Sio siku ambayo tunaenda ndio siku bahati mbaya ndugu yangu rafiki zangu wawili tena wale. Napata taarifa kumbe naye kama nilivyokuambia, kumbe naye alikuwa anatoka mchomoko kimya kimya bila kuniambia mimi ndugu yake.
Mm. Mm.
Unajua, kwa hiyo sababu yeye alikuwa plani yake ni hiyo, kuja South Africa kufanya matukio, piga hela, apate hela chap chap.
Apate hela ya chap chap. Mm.
Bahati mbaya wamepigwa bunduki na askari walikuwa wanawajibisha, wameua askari mmoja na wao wamepigwa shoti wao wawili wamekufa. Shaona, na napata zile taarifa nipo kwenye gari na washikaji wengine wa mtaani, unajua zile ambao waliotoka nao wale.
Mm.
Bwana ndugu zako hivi na hivi, hivi na hivi.
Mm.
Kumbe kwenye gari nikana majonzi. Unajua, nikamwambia rafiki yangu, da wa ndugu zetu ndo vile. Kwa hiyo tukawa safari yetu ikawa safari ya majonzi.
Mm.
Kwa hiyo sasa niliposikia ndugu kafa, da nikazidi kuwa na ghadhabu, yani leo ninazidi kubadilika, yani nikazidi kwa ghadhabu, mimi watu wa karibu bado nakufa. Kwa hiyo mimi sasa nikana hasira sana, mimi sasa nimtafuta hata mimi mtu wa kule mimi nimuue.
Mm.
Unajua zile. Kweli tukaenda tukafika mpaka eneo la tukio, ni godown tu moja kubwa, tumekutana usiku. Unajua? Yaani kama vile unaona kama kwenye movie, gari hamna kwa kuaminiana. Gari tumekaa huku wao wapo kule na gari zao mbili, sisi tuna gari zetu huku mbili. Tumeshuka mimi na mjomba, nani ati mjomba, yule pale rafiki yangu ambaye nakutana naye ambaye alikuwa Sadari maisha ya kibongo Gongo la Mboto yule ambaye ni kasi ambaye ndo bosi wangu. Ushaona?
Mm.
Nimetoka naye mimi na yeye. Yeye na bunduki na mimi na bunduki. Na mimi ndo nimeshika ule mzigo wa madawa ya kulevya. Tumefika mpaka pale. Tumefika mpaka pale na wao wana hela na kutugea sisi. Ushaona? Kwa sisi tumebaishana mzigo, mimi nagea mzigo, ule mtu mwingine anapokea na ule mtu mwingine anamgea hela, yule bosi wangu anapokea.
Mm.
Anapokea. Ushaona?
Mm.
Wakati anapokea kwa pale tunageuka, tunaachana. Mimi naenda huko, mimi naenda huko.
Nyinyi mnawapa madawa, wao wanawapa pesa.
Wanapa pesa. Mimi simeshika madawa tupo wawili.
Mm.
Mimi huyu mtu ambaye hajashika mzigo mimi ndo namgea mzigo. Yule ambaye mwenye mzigo namgea bosi wangu ambaye ana mzigo. Kwa hiyo tunabadilishana pap, kwa yule anaposhika naona anashika.
Mm.
Ninapoacha naye anaacha.
Mm.
Haina kuongea sana.
Mm.
Anafungua.
Kama movie yani.
Ana kama movie, anafungua mzigo upo vizuri na mimi nafungua, pesa zipo vizuri, nafunga tunaondoka. Yaani afu sasa nikashangaa nika ila zile nyingi. Bosi, unajua zipo shilingi ngapi hizi? Ambaye baba biashara za huku Watu hawadhulumiani kwa sababu wanajua kudhulumiana ni kifo. Yaani huo ni usaliti kwenye biashara.
Mm.
Na wenyewe wafanya dili haramu kwa msaliti kwenye biashara ni kifo. Ushaona? Kwa hiyo mara nyingi sana wadhulumiane. Yaani kama kudhulumiana basi wakuue, wapoteze ushahidi. Wakati tunageuka sasa ile, tunaondoka, yule wakati anageuka. Yaani kama Mungu tulikuwa hadi yangu siku haijafika. Na yule jamaa kwa bunduki ni mmoja ambaye nashangaa. Yaani kama Mungu tunasema nigeuke hivi nyuma, alafu ilikuwa sio sheria kugeuka.
Mm.
Kumbe wao washatugeukia kitambo. Wakamshuti yule bosi wangu mimi bunduki ya nyuma kisogo. Sasa yeye alivyomshuti mimi faster tu, kwa sababu nilikuwa tayari nishika kwa nyuma nishamjua mwenye bunduki yupo.
Mm.
Kwa hiyo na mimi sijauliza. Faster tu na mimi nikapiga za faster mbili pa pa. Yule jamaa akalala, sababu ndo kama vile vita. Sasa basi wamegeukia karibu huyu na huyu, kwa hiyo na magari hapo mbali, kwa gari ipo kama kule ipo huko, mimi nikafika faster kuchukua ule mzigo wa madawa, nikashika na mzigo wa hela, nikanakimbilia kwa wenzangu.
Mm.
Bosi wangu tena pale tena ashakufa zote.
Ukabeba zote, ukabeba zote.
Ushaona?
Mm.
Zote mbili. Sasa tunakimbia sasa, kumbe sasa ilikuwa sasa kwa yani walikuwa tena washakuwa na dhamira hiyo, walikuwa tayari washatutanda kote.
Mm.
Ushaona? Kwa hiyo sasa pale wenzangu nao walikuwa kwenye magari nao wakashambuliwa.
Mm.
So unajua afu dereva alikuwa ametoka nje mwanangu. So unajua zile. Sasa wakati mimi namfuata, akaingia kwenye gari kachola akascape.
Mm.
Ushaona?
Wewe ukawa bado hujapanda?
Mimi sasa nikawa mimi bado sijapanda, sasa mimi nikawa nipo mbali sasa. Kwa hiyo mimi nikawa nimeacha kama vile katikati ya uwanja, yani kama vile niseme uwanja wa vita, ni sehemu ambapo bunduki zinalia afu usiku bahati nzuri. Kwa hiyo mimi nikaingia chaka. Kwa hiyo sigo down, kwa hiyo kamtafutane sasa. Ile kunyata sababu ilikuwa kama kwenye movie. Lori ilikuwa inaenda mbio vibaya afu sasa ghafla nikakaa sehemu nikasimama hivi, nikakumbuka vile vifo vya wanangu, nikaona hapa ningefanya masiara na mimi pale nakufa.
Mm.
Unajua? Nikifikiria afu sina hata mtoto. Nife kweli hivi hivi?
Mm.
Nikalegea hope. Hapo najiuliza sana.
Hapo lakini umri ulishasogea sogea kidogo. Hapo umri ulishasogea sogea.
Umri sasa sogea kama na miaka 20 hivyo.
Mm.
Sababu maisha si yanaenda. Anapo kama mdogo kama na miaka 20.
Mm.
Sasa nikijifikia miaka 20 sina mtoto.
Mm.
Afu nife hivi hivi, nikaona sio kweli.
Mm.
Mara katika kujishauri sana, mtu mmoja sasa hapo tena anatafutwa sasa. Sasa huyo mtu naye akapita sehemu yangu mimi, kwa mimi vile visu vya kaburu vile niko navyo, nimevipigilia.
Mm.
Kwa hiyo nilivyopita nilivyomuona na mimi ndio nilivyokuwa na hasira, nikamfuata, nikampiga Tanganyika jeki.
Mm.
Nikachoka kipindi tena nipo Kidali tena nipo maisha ya kule tena mwanangu, sio maisha ya bongo kama sasa hivi shida.
Mm.
Huyo nikampiga Tanganyika jeki, nikachukua kisu nikampiga cha kolomelo. Sasa pale kumbe kitendo kile pale kile ndio kuniharibia baadaye kabisa.
Mm.
Kwa nilipomwacha yule nikascape, nikanabunduki, basi nzuri Mungu akanisaidia nikascape. Kuscape nikatafuta, kwa sababu kule si mwenyeji tayari, nikatafuta mazingira ya gari, mimi nikaondoka na mizigo yote.
Mm. Ukaondoka na mizigo sasa hapo, una unga unao na hela unazo.
Yaani naunga ninao na hela ninazo. Ushaona, hela nyingi tu.
Mm.
Samani kama milioni 500 hivi.
Mm.
Ushaona? Kwa hiyo nikatembea kwa na mzigo nayo mwingi.
Mm.
Zamani kama hiyo tena milioni 500. Kwa hiyo kama vile nikaa kama na bilioni 1 hivi.
Mm.
Ushaona? Kwa hiyo yaani mzigo ni mpaka ule uzike. Kwa hiyo nikatoka pale, akili ya kwanza nikaenda Port Elizabeth. Port Elizabeth. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye ameolewa. Eti ameolewa tuseme, yani ana demu wake ambaye ndo bosi afu lada wa unga. Kwa hiyo kama nani kibongo bongo nataka Benten.
Mm. Amewekwa ndani.
Kae kwani ndani anatumikishwa.
Mm.
Kwa hiyo sasa nikampigia simu, mimi nakuja mwanangu, si unajua na chuma mpaka kule, sababu mwenyewe nilikuwa maisha kibongo, nilikuwa toka dogo janja, nilikuwa najifunza funza pale kushasha magari, si unajua zile mara siku za hivi, mara nijipiga piga na gereji gereji pale mtaani, kwa gari nilikuwa najua kuendesha toka kitambo gari zote.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hadi nilipofika kule, kwa hiyo gari nikawa tena sipati tabu, yani nikiingia barabarani sionekani tena.
Mm.
Kwa hiyo nikawa na uzoefu nao, sasa nikatoka hapa nikaenda mji mwingine. Na hiyo siku ilikuwa usiku. Kuna njia fulani ya kupita chakachaka, kwa sababu pale kuna kila mji kutoka kuna road block.
Mm.
Lazima usachiwe. Lazima utoe leseni, lazima utoe passport. Kwa hiyo unapita sehemu za nani chakachaka. Yaani kama unapofika kama sehemu kama unavyoona unatoka hapa Dar es Salaam Unapomaliza Dar es Salaam lazima ukute kama kimji ambao kimeishaisha, unaingia mtaani, unapita barabara za mtaani na sio barabara za pale nani road block ambao wanaweka road block pale, kwa barabara zile za mtaani zile ambazo mchepuko nazunguka kwa ambazo haina maskani, sababu watu wa na njia zao wenyewe wanazijua na michepuko yao wenyewe wanapita.
Mm. Nazunguka. Mm. Mm.
Kwa hiyo tukafika mpaka kwenye ule mji, nikamtafuta rafiki yangu, ila sijamuonyesha.
Mm.
Nikamuonyesha mzigo, ila nikamwelekeza kitu kilichokuwa. Sisi tumeenda kuuza mali, jamaa akataka kutudhulumu.
Mm.
Mimi bahati nzuri nikasikia wenzangu wote wamekufa.
Mm.
Na ule bosi ule jamaa wakajua kabisa yule jamaa kafa, wote walioenda kwenye tukio wamekufa, na wale mzigo wamechukua wote wale watu pinzani.
Mm.
Kwa hiyo ugomvi sasa, yule bosi wao mkubwa wa ugomvi akawa na wale watu pinzani. Kwa ugomvi nikawa mimi sipo nao mimi. Kwa hiyo mimi nikawa nipo free yani.
Mm.
Yaani nikawa sina hofu yoyote, kwa hiyo nikata sitafutu, yani nikawa nipo tu.
Mm.
Sasa nikajiuliza rafiki yangu yule kaenda wapi?
Yule dereva.
Yule dereva. Unajua ningempigia simu yake, simu yake haipatikani.
Mm.
Nikajifikiria sana. Labda yeye mwenyewe akawa anaogopa, anaona yeye labda amekimbia na mzigo tu kwa amekufa.
Mm.
Poa, yule nani yule mkesi da unga, kwa hiyo nikauza ule unga kwa bei ya chini kama milioni 400 hivi.
Mm.
Yule mama akapata faida kama milioni 100 na zaidi yake, kwa sababu sana naye anaenda kuuza kama vile kete.
Mm.
Na watoto wengine naye anaenda kuwauzia watu wa kete kete huko, watu wa mtaani hivi wengine. Kwa hiyo naye atapata faida ya juu kwa sababu mzigo ulikuwa ni mwingi. Kwa hiyo basi mimi mbona vile ngo tena hapa hamna cha kupoteza. Nikaambia mshikaji wangu, kwa sababu hela nilikuwa nazo nyingi, nikanunua gari, tukapeleka showroom, tukavunja siti zile za nyuma zile, mzigo wote tukaweka kwenye siti chini ya siti zile ambazo siti zinafumwa tena upya, sababu kwenye watu wanatengeneza magari.
Mm.
Kwa hiyo siti zinafumwa upya, yani gari mpya, yani unaona gari mpya kabisa kila kitu, maana kitu kimoja yani bado ipo sidi imepigwa na nati. Kwa hata kama askari hawezi kuja kufungua nati, hata kama ni mtu gari ningechukua ningeenda kuweka kule bandarini lingesafirishwa.
Mkawa mmeficha huko hela.
Yaani amefichwa. Yaani mdoli na pale na kutuna desi nyumbani Tanzania.
Mm. Hasa ukaona kupita nazo hizi hela ikawa ngumu.
Hauwezi kupita nazo. Lazima ufanye plani hiyo. Na plani hadi mwenyewe akanishangaa, wewe dogo akili umepatia wapi? Yaani kama vile Mungu tu ujini azito kusema hapa akili ya kununua gari, ya kufunua siti zile.
Mm.
Sababu unaweza ukatuma gari, unaweza ukatuma hela ukiwa kule.
Mm.
Kwa hiyo nikafanya vile, kwa naye anaishi kwa kihalali na yule mkewe, kwa mkewe akafanya mpango akatuma gari Bongo. Yaani kama tunamtumia mtu Bongo gari. Kwa mimi muda huo nituma gari, ile gari inavyotumwa na mimi sasa nikajifikia mawili, wala hawezi kunibadilika, sema nikafikia ngo na huu mzigo alama fanya anaelewa, hawezi kunibadilika, wamejua pesa mimi tabu vipi.
Mm.
Wao wenyewe na hela, hawezi kutamani hela hizi ndogo. Ila mimi mtu ambaye sina hela nitakuwa na akili hiyo na naona ni nyingi.
Unasema ni nyingi.
Ushaona? Kwa hiyo mimi kweli nikapita nikaja mpaka maisha ya kibongo. Na nipita, sasa pita kwa ndege, nipita njia kama nilojia. Ile ile njia hapo ya panya, na mimi nilodia ndo njia hiyo.
Mm.
Mpaka Tanzania nikafika hapa, nikaenda bandarini, nikatoa gari langu.
Mm.
Nikaa mtaani na hela sasa. Kibongo kibongo sasa nipo huru sasa. Tukaanza kufanya starehe, yani ilikuwa nikitoka Gongo la Mboto, yani tunakaa baa, ni tunahama, ni kimfano ni tunaanzia hapa ni kuanzia Buguruni nenda baa hivi, nenda baa hivi mpaka baa mwisho tunamalizia Koko.
Mm.
Unajua ni hela ipo tuna baa hii, yani tuna kodi ya ice kabisa.
Mnama bai bai. Mm.
Sasa pale au kosa pale Kigogo ninapokaa maana ni Kigogo. Sababu zingo sina ndugu.
Mm.
Kwa hiyo yule mwanangu alipokufa, kwa hiyo niliporudi Kigogo, mamake nikamwambia, afu yeye alipokufa sikafa, yani amekufa ni mtu hata mtu mmoja kusema kumstendia arudi Bongo.
Alikuwepo.
Imeshindikana. Afu mimi nikatoka wake siku ambayo alikufa na siku ambayo mimi nilipata tukio hilo nika escape.
Na wewe ulipata taarifa tu hata
Na mimi pata taarifa.
hujakuwepo eneo la tukio.
Sijakuwa ningekuwa na tukio ningefanya mpango maiti ingerudi kibongo bongo. Ila mimi nilipofika pale nikamwambia tu mama, mwanao akanigea hizi hela nikuletee.
Mm.
Yaani nikamgea mama kama milioni 20 hivi.
Mm.
Sababu maisha yake pale yalikuwa magumu. Nikamgea sasa kwa milioni 800 nilizokuwa nazo rafiki yangu nisimgie milioni 20.
Afu yeye mwanae ndo kanigia mimi akili ya kwenda kule kutafuta, mimi nimerudi ninacho.
Mm.
Yeye lakini mimi sijamwambia kama mwanae kafariki.
Amefariki.
Najua ningemwambia zile hela asingetumia hata kwa furaha. Ushaona, kwa mimi nikamficha. Ushaona?
Mm.
Na kulikuwa kuna hela ambazo yeye mwenyewe mwanae aliziacha
Mm.
kule zingine. Ushaona?
Mm.
Sababu maisha kibongo kule alimwacha mwanae na kidemu ambacho anaishi nacho. Kwa hiyo zile zote nilizikusanya zile hela tunaziiba iba huku. Tunauza sasa madawa kulevya tukanaziweka ndani. Kwa hiyo zote nikaziunganisha ila nikaweka fungu tofauti. Humo kwenye gari lakini fungu tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo fungu lake mafungu lake nikampelekea yule mtoto na mwanae, tukanunua kiwanja, kila kitu, akajengewa nyumba, akaandikwa hati ya mtoto. Mwanamke kafungua biashara, nikamwambia huyu mmeo kaniagiza nije kuletea ipo maisha ya jela.
Mm.
Si unajua kwa nikawadanganya sababu ningemwambia yeye lazima yule atajua, ataenda kumwambia nani? Mama yake.
Mama yake.
Ushaona? Kwa hiyo kwanza niwaache watumie kwanza zile, alafu baadaye nitawaambia kipindi hiko kuna vitu washavifanya. Sababu mtu kamgia mshtuko. Mama hawezi jua mwanao anampenda vipi.
Mm.
Unaweza kumuua ana pressure au ukamgea hela asifanye kazi yote ya maana na mawazo ya mwanae.
Mm. Kwa pressure ya.
Bwana niwaache kwanza wafanye mazingira yao, afu baadaye nitawaambia. Na mimi kweli nikajenga nyumba, nikaishi na gari, ila nikana zipo benki tena, sijui tena tumia nipo tena mtaani tena. Vijana vijana na gari kazi za pikipiki nini.
Mm.
Nikakaa maisha ya kibongo kama miaka miwili, kula sana bata.
Mm.
Akili zilizokuwa mbovu. Kula sana bata. Yaani hata sina bwana ningefanya hata biashara. Kwa akili yangu yote nilikuwa nakula bata na nikikaa na gari barabarani kama costa mbili tena nani tena na hela siwazi.
Mm.
Kwa nikakaa kama miaka miwili Bongo. Nikasema ninga account nayo ishaanza kushuka.
Mm.
Alafu maisha yangu yote nilikuwa sema sio Bongo. Kwa hiyo nikawasiliana na jamaa yangu kwenye WhatsApp call nini, sija mdogo alikuwa ananikubali jinsi nilivyokuwa mjanja.
Mm.
Yaani muongeaji, yani kwa yani mcheshi mcheshi. Akasema njoo kwa sababu miaka hiyo miwili afu kwenyewe hakuna mazingira yote ya kusimamia kutafutwa nini, kwa sababu mwenyewe si gangster.
Mm.
Angejua tu bwana mtu fulani akimbia na mzigo nini na nini, si unajua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikapata akili nini, nikaforce mazingira yangu vizuri, nikaforce mazingira ya visa kadi nini, si unajua zile mazingira yote ni ambayo nilofeli mara ya kwanza ambayo sijafanya, nikafanya. Nikatoka sasa ndugu yangu.
Mm.
Ndo naenda kama ninavyoendaga. Ila nikasema ngoja nipite kwa njia ya halali, sina hela.
Mm.
Mimi sadi nikaoa maisha ya kibongo.
Ah.
Hela sinayo, baba ninavyoenda kule, baba nafika Zanzibar, uwanja wa ndege terminal.
Mm.
Ninapofika pale kuna sehemu ya fingerprint, ukifika tu lazima ufanye titi utie.
Mm.
Kila mtu anatia. Yaani kama ulikuwa mtuhumiwa ushafanya uhalifu kunajulikana.
Mm. Mm.
Ushaona? Basi yeye ninavyofanya hivi tunavyofanyaga kalia. Kumbe kuna tukio kule ambapo mtu unampiga roba kule, unampiga kisu cha roho
Ah, wakati kule kwenye godown kule.
kwenye godown tunakwenda kuuzana madawa ya kulevya. Na mimi nilikuwa sijui na kwa nilikuwa sijafikiria hivyo.
Mm.
Ushaona?
Mm.
Kwa hiyo nimefika zangu pale nafanya hivi inalia alamu.
Mm.
Kulia alamu kwa mimi ndo nikakamatwa hapo hapo. Nashangaa napigwa pingu tu. Hii nashangaa kabisa vipi? Naambiwa twende huko muuaji. Ah. Muuaji?
Ushasahau kama kuna kesi ulifanyaga.
Nishasahau na kesi nilifanyaga. Na mimi jua sina kesi. Sijua kule maisha ya kule mtu akifa bwana apiga tape tu, afu wengi wakifa kwenye uhalifu wanaacha hivyo hivyo tu. Si unajua mpaka nchi ya sheria. Labda kama hivyo tokea kama kuna fingerprint ilibaki, afu mimi kwa sina akili, kama nilikuwa na kilio nisingeenda au nisingepita njia ile.
Mm. Mm.
Ningeenda njia nyingine tena za panya, wanaishi kama maisha tena ya zamani ya njia za panya.
Mm.
Ushaona? Kwa tunapokamatwa mbele. Bahati nzuri nilikuwa na passport. Watu wakaja kunitolea zamana wapi hamna. Unajua kwa sababu kesi ilikuwa kubwa, watu wengi walikufa sana. Kwa katika watu wengi walikufa, kwa mimi ndo muuaji yani. Unajua kwa mimi najua hayo makundi kwa wao nitawasaidia. Sio kama serikali haitafuti makundi, inatafuta sema ndo hivi, rushwa imetapakaa.
Nyingi.
Shona.
Mm.
Kwa hiyo pale nikahukumiwa tena jela Ndiko kipindi kile nafika miaka 20 na kama 21 hivi, naelekea 22.
Mm. Mm.
Kafungwa jela. Nikakaa hukumu yangu ilikuwa miaka 10, sema nikakaa miaka 3. Kwa sababu ilikuwa zamani ipo, sema ni hela ndefu sana ambayo mimi nilikuwa sina.
Mm.
Ushaona?
Mm.
Kwa pale nikampigia mwanangu simu, nilipompigia mwanangu simu sababu alikuwa naye Mtanzania, nikamwambia mwanangu Bongo na hivi na hivi na hivi na hivi na kwenye akaunti yangu na hela.
Mm.
Kwa hiyo akaja akachukua vizangu kadi, nikamwambia akaunti. Kwa mwanangu nilikuwa namwamini. Nikamwambia Bongo, naweza Bongo kwenda kuuza nyumba zile nini, hata magari magari nini yote.
Mm.
Kusema hadi mimi nitoke, mimi nikitoka nitatafuta zingine.
Mm.
Ushaona? Sasa pale poa poa, sasa maisha ya jela ninavyoingia sasa nakutana na baharia ambaye mwingine ambaye nilofanya naye tukio kule, ambaye naye alipona.
Mm.
Naye alikamatwa kama mimi.
Mm.
Naye kundi pinzani. Na yeye aliona mimi kama ndo nimechukua mzigo na nimefanya nini na kila kitu. Ndio maisha ya jela bwana.
Mm.
Hela kwa 26 kama hivyo kwa bosi, unaweza kugawa simu za kufanya nini?
Mm.
So unajua kwa dogo akachukua simu akapigia bosi zake.
Mm.
Kwa mimi nikatolewa go ahead, mimi natakiwa niuliwe. Au nitaje mzigo upo wapi? Mimi sielewi huko naishi. Bahati nzuri maisha ya kibongo nilikuwa nilipopata hela nilikuwa sio mzembe, nilikuwa napenda sana gym.
Mm.
Napiga, nilijifunza kidogo kupiga piga ngumi hivi mbili mbili tatu. Si unajua tena na hela tena ulinzi.
Hapo kabla hujapata dhamana sasa hapo. Kabla.
Bado basi sijapata zamana ndo ndio maisha ya jela yani.
Mm.
Na nilivyoishi Bongo ndio kidogo nimechangamsha changamsha, kwa nilipofika kule jela nikampa tizi. Tizi nyingi nilikuwa nipo busy na mtu sababu maisha ya kule yalikuwa sio jela kama za Kitanzania.
Mm.
Jela ya kule yani ndo yani kule ubaya yake ni upo sehemu tu ambayo ni upo sehemu moja tu. Hauwezi kwenda sehemu nyingine ila uhuru hauna. Yaani ni uhuru tu hauna kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, lakini maisha ni mazuri yani kuliko hata maisha ya Tanzania na bora uishi jela South. Si unajua kuliko kuishi uraiani huko.
Mm. Uraiani Tanzania.
Jinsi nilivyoenda kule kwa akili zangu za kipotofu jinsi nilivyokuwa ninazo kichwani mwangu.
Mm.
Ushaona?
Mm.
Basi nikanaishi, nikanapiga tizi, nikapata mshikaji naye akanajua ngumi michezo ile kwa kama muda nikapiga naye mimi tizi muda wote.
Mm.
Siku moja naenda chooni. Kwenda chooni sasa akanichukua mimi mzembe. Unajua nikasema mtu kuongea sana. Na mimi kwa mtu wa action na kwa sipendi kuongea ongea sana zile story story nyingi, kwa mimi kwa mtu wa kubunda. Sasa sio kuna zamu choo, unajua
Mm.
kufanya fanya usafi nini chooni. Kwa mimi kwa zamu yangu nikaenda kufanya usafi. Na washikaji na maka mnafanya usafi watu wengi. Nashangaa siku moja nipo peke yangu. Nipo peke yangu. Kwa sababu gani? Nikaona hii sehemu sio nzuri. Sio unajua kwenye akili yangu. Ule ufagio nilochukua ule nikasema ngoja, kwa sababu yani baadaye nikaloa kama vile ya kijeshi. Ule ufagio nikauvunja. Pa! Si unajua ule ufagio nilivyovunja nikapata kama kiincha hivi. Kilichongoka. Ushaona, kwa hivyo nilivyovunja nikasema kwanza nisikilizie kwanza fagio hili nimelivunja, nisifagie nisiwe busy. Sasa nikaa nipo chooni na nasugua sinki. Alafu mtu akaniingia kwa nyuma akanizuru. Kwa bwana tulia, wakija wenzangu wengine wa muda watakuja na beba fagio hili limeharibika, tumwambie askari sio atuletee vifaa vingine vya kufagilia chooni.
Mm.
Hii kwa ile kambi na kama watu watatu wanakuja chooni pale pap. Bahati nzuri kwa nimekaa kwenye korido ambayo akuingia chooni, tena sehemu ambayo yenye nafasi. Kwa ile afika Mungu aliniambia niuvunje ule fagio kama kitu cha hatari. Kwa ile fagio nikaushika kama vile ndo silaha. Wale sana wakawa na visu. Kwa hiyo kuja kunishambulia, bahati nzuri nikajitetea. Unajua nikawadhibiti. Mara rafiki yangu naye yule ambaye nilikuwa na jamaa naye akaniambia baba leo mimi sitoki chooni, afu nimekaa muda mwingi sana, afu kwa nini? Naenda kufanya usafi peke yake, lakini anaenda kufanya usafi. Si unajua zile.
Mm.
Kwa ndo akaja. Kuja na mimi navamiwa kwa sio kweli. Akanitetea. Tukawasulubu wale jamaa, tukawasulubu sana.
Mm.
Ila hatujawaua. Kwa sababu kesi nyingine tena hiyo. Tukawacha tumewaumiza umiza sana.
Mm.
Kwa bahati nzuri kamera ziliona jinsi ilivyokuwa tukio, kama mimi nimefuata nimevamiwa. Kwa kesi wakawa wao. Kwa mimi nikawa sina kesi. Kwa hiyo nikawa tena naishi kwa tahadhari sana hadi kwenye mazingira ya chakula nini, yani nikawa naishi kwa tahadhari sana.
Sasa kule nika na rafiki zangu wa Tanzania, nipo nao naishi nao. Nilikuwa ni kibampani yani hivi. Ikawa mimi nikaelekeza jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo nao kanigia kibampani.
Mm.
Miaka kaenda, miaka kaenda, miaka kaenda, miaka kaenda, mwenyewe nikaa naishi mule, baadaye nikaa kama vile na utawala utawala, kwa sababu damu yangu ilikuwa ndio ipo hivyo, yani sehemu unapata utawala kidogo tu, utawala kidogo utawala, ushaona?
Kiongozi kiongozi. Mm.
Ndio ipo hivyo. Kwa hiyo nikanaishi na group kubwa ambao watu naishi nao.
Mm.
Kwa hiyo kama mtu mwingine akuleta tena ushamba. Baadaye nikanauza mpaka mumo unga nini, nika mjanja nikanauza.
Mm.